Yaani mzee mchawi chuma ulete. Juzi tu mama wa watu katoka kupika maandazi. Hela zote kamchukulia. Mzee mcha.
Ah, jamani. Kwani hao waganga kilichofanya wasikae vilingeni kwao kitu gani? Eh? Mgonjwa nimefika hapa toka saa ngapi si mganga hayupo? Ah, hawa waganga wana kila sababu ya kupigwa na vibao hawa. Vibao vinawahusu. Ah, sijamuita. Mganga. Mganga? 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 Mpaka kofia imevuka. Ah, hivi kaka. Unakuja hivi kwa pressure, tuna pressure mganga. Mambo kama tunafanyana mganga.
Muhole kikwachi. Muhole kikwachi.
Ah baba, Kiswahili kidogo. Hizi zingine sisi wengine baba, tumetokea mbali, Kiswahili kidogo.
Umetoka wapi kijana?
Ah, mimi nimetoka kijiji cha pili tu hapo, sio mbali, nikipanda ule mlima pale chini, ukipelemsha ule ukipandisha, mimi ndo nimetoka kijiji cha pili.
Chamani chimwidilidi.
Eh?
Mwidilidi chamani. Mulembelachi, mulembelachi.
Ah, mganga bwana nichanganya. Ah, mambo kulimbilachi hapa, kulimbilachi ni kulimbilachi nini hapa? Eh?
Shida nini?
Unapata wapi za taarifa? Sipo. Tena sipo tu unitoe.
Vipi, mbona uongei?
Aka! Sijasema, nimesema saa ngapi?
Aka, tupe umbea basi shoga yangu.
Ah, sawa. Hapo unataka nini hapo ndo pazuri. Sasa mganga, mimi nimekuja nina shida. Shida yangu mimi mganga, nilipotokea huko. Umeona huu msuli? Umeona huu msuli? Navaa huu msuli babangu sio kwa kupenda. Yaani mimi ni mkulima mzuri tu. Sio umeona yeye umepanda mananasi hapa? Midizi sijui midide gani umepanda hebu hivi uganga huu umeota hapa hapa. Mimi nilipotokea nafanya kazi kama hizi.
Nakuelekeza aliyokuleta.
Mimi nalima, mkulima mzuri tu, napata hela mimi, napata hela maskini ya Mungu, nauza mazao yangu mimi, lakini kitendo cha kuweka mfukoni tu ile hela nikiweka tu imeondoka mganga. Yaani hapa hapa kulia sio kulia, kucheka sio kucheka, yaani hapa nipo kati kwa kati mganga. Ndio maana kwa nije kwa wewe unisaidie.
Tatizo mkavaheshimu vakulungwa. Kila sehemu pave vakulungwa.
Eh?
Mukavaheshimu vakulungwa.
Ah. Sasa mganga, mimi hapo kote ulipoongea ongea hapo sijui sijaelewa kifupi. Nimeelewa sehemu moja tu uliponiambia kuhusu mambo ya wakulungwa, sababu kote tunasikia mpaka nyimbo zinaimbwa wakulungwa na sisikia sikia zile nyimbo. Lakini mambo mengine yote sijaelewa. Hebu nitafuatilie baba.
Amuwaheshimu wakubwa kwenye hivyo vijiji ambavyo mnaishi. Ujue kuna wakubwa kwenye kijiji. Hakuna kijiji kilichokosa mkubwa. Umesikia kijana? Hey, shida kahawa.
Sasa mganga, samahani babangu, sio kwa sema labda huyu mtu kaja hapa kaja kunisema, kaja kunisimanga, kunitukana. Mimi lengo langu, yani naona kama ulipoongea wewe huko na nilipoongea mimi kama hatujaelewana hivi. Haya, mfano nikuulize wewe mganga, swala tatizo kahawa na kupotea kwa hela kwenye mifuko yangu au mifuko ya wanakijiji wote ina masuala ya kahawa, inahusiana nini? Pia inawezekana vipi kahawa kuingia kwenye mfuko wa mtu ikachukua hela ikaenda kutumia yeye?
Wazee wakiwaomba 200 wanywe kahawa, nyamu wapi?
Sasa wewe mganga, wewe jamani mganga wewe, mbona kaunichuche mganga?
Hey.
Hey, jamani. Uganga huu jamani wa wapi? Uganga huu mpya we. Kuruka ruka tu, kuruka ruka tu. Alikuja pole pole uwezi. Kuruka pole pole uwezi baba eh?
Angalia wengine sisi pressure. Unaweza tukaona kwa pressure. Alafu uganga wako mimi sijauelewa mganga. Ukweli niseme, huko ulipoondokea huko nenda, lakini mimi uganga wako sijauelewa. Wewe mjinga. Na ipo siku kuja na kiberiti, kakuja na moto. Samahani kumbe kiberiti moto sawa. Kuja na kiberiti na mafuta ya taa. Kila vingi vyote moto hivi. Maana waganga mji huu mnaonekana ni waongo. Mbavu. Masuala yako hawa wanakupotezana kwa kuhusiana nini? Wewe mganga umepitia hapa? Umepitia hapa na kuuliza? Niko nini?
Unaogopa? Unaogopa? Nilikwambia. Nilikwambia Side, nitakuonesha.
Yangu.
Hebu niambie kwanza. Wewe toka wapi saa hizi?
Eh?
Toka jana usiku ulivyotoka hapa nyumbani ndio narudi sasa hivi mume wangu hivyo kweli jamani?
Yaani hapa mke wangu nimetoka huko kwa mganga. Ile safari yangu nilokuambia ndio nimekwenda mke wangu. Haya mambo mengine mke wangu sio kunipoteza mbele za watu hivi makelele majumba watu wananisikia tena huko najua na baba fulani karudi jamani eh? Hebu poka kidogo tukae hapa mke wangu tuwazungumze, nikwambie nilipotoka wapi. Ndio maana sijarudi mama yangu.
Ukae na nani kila siku ndio ulivyozoea tukae tukae tukae. Mume wangu leo uniambie umetoka wapi mume wangu, niambie kila siku nimechoka.
Na sasa umefika muda wangu kukuonesha. Wewe unakoninyima mimi buku. Wewe sasa ngoja nikuoneshe.
Hey, jamani. Wewe mwenyewe unanijua. Afya yangu wenyewe hii mgogoro. Mara spana mara nati. Mara spana mara nati. Utaniua mama, nisikilize kwanza. Sijala kwa Shura Kiuno, sijala kwa Mama Juma, sijala kwa Bibi Titi, sijala kwa mtu wote. Mimi nimetoka nilipotoka safari yangu tunaongea ile ndio nilienda jana. Jana kutoka na hapa ile kurudi kule mimi tena. Kwa shida. Kwa mimi naomba unisamehe tukae mama. Tuzungumze, nikwambie kanikuta.
Ndio kaida yako.
Ana. Najua wewe mke wangu mimi nimekutoa mbali. Kule nyumbani kule kwenye miogo, tukipima miogo, tumepata hela, tumeoana, tumelizika na hali yangu. Mimi mama, tafuta mwingine mama.
Mwingine lakini sirudi.
Sio, umeelewa mke wangu? Mimi nilipotoka na hapa jana sijalala kwa mchepuko, sijalala kwa nani wala kwa nani. Nilipotoka na hapa mimi moja kwa moja nikawa naelekea safari yangu na nilokuambia. Unaelewa? Nilipotoka mimi hapa moja kwa moja nikafika mbele kule, nikakutana na rafiki yangu yule nani yule piga ngoma yule, piga ngoma yule. Nilipokutana naye mimi nikaongea naye ndugu yangu vizuri, nikamwambia ngapi kwa mganga. Sasa basi. Kwa mganga watu vizuri, nimeongea na mganga vizuri, nimemwambia shida yangu mganga ile iliyonileta pale kwake. Unaelewa? Ananiambia mimi nimemwambia bana mimi matatizo yangu naona mzuri unaovaa huu. Ela mimi kenke kama ni suruali zikae. Kwa maana nikivaa suruali mimi nanichubua. Bwana nivae nini mzuri? Mganga ananiambiaje? Kweli tatizo lipo na lipo kweli kijijini kwenu. Lakini tatizo kubwa kahawa.
Kahawa. Sasa mume wangu kahawa yaani hapo hiyo kahawa ina tatizo gani?
Tatizo kahawa. Hapo kuna tatizo gani ndio kunanichanganya mimi hapo? Kwa nini mimi nimwambie na tatizo la kupoteza hela? Alafu yeye aseme tatizo kahawa. Ndio hapo jana mimi nikachoka miguu, nikachoka mwili, nikachoka vibration zote zikawa hazifanyi kazi vizuri. Ndio nilikuwa na bora lale wapi? Kilingeni. Hapo alikuwa ananiambia tatizo kahawa tu, nikaona mganga pengine ndio wale wa Facebook. Anaweka mshaka amekaa hivi, alafu na yeye mganga. Nikaona huyu mimi niondoke. Kweli anasifika mganga mkubwa kijijini kwetu. Lakini kwa mambo alioniambia mimi, nikaona
Hilo ila unajua nini mume wangu? Huenda mume wangu utakuwa umemuelewa vibaya. Labda alivyokuelekeza yeye na ulivyoelewa wewe tofauti. Itakuwa labda mume wangu umeelewa vingine na yeye amemaanisha vingine. Kwa mimi nachoomba uende tu kamsikilize tena. Kamuulize tena hiyo kawa amefanya nini?
Hapo sasa mke wangu kama wewe na mganga kama mna njama kutoka kuniua, kwa sababu kutoka mganga.
Jana nimelala bila kula kule. Kachinja kuku, yule mganga za roho mbaya, amechinja kuku mzima mzima, nimemuona kuku, amemnyonyoa vizuri, amemweka ndimu ndimu, pilipili, amekula peke yake. Mimi nimelala bila kula pale jana. Alafu leo napenda ai, eh? Jamani, ila kule mimi nienda kuanzaje? Na yule mganga jana anakaa na kisirani sababu yule mdomo wake umekaa hivi. Yule atakuwa na kisirani.
Mkuu, Nyamshati alisema leo kuna kikao cha dharura, lakini mpaka muda huu hajafika. Nini maana yake? Analeta dharau.
Takuwa analeta dharau sasa, tunaanza kutaniana. Mbona kikao cha dharura? Kuna nini?
We tipwa tipwa vivulanya, mbona upo kimya? Una taarifa ya chochote?